الحج أشهر معلومات، فمن فرض فيهن الحج فلا رفث ولا فسوق ولا جدال في الحج، وما تفعلوا من خير يعلمه الله. وتزودوا فإن خير الزاد التقوى واتقون يا أولي الألباب. ليس عليكم جناح أن تبتغوا فضلا من ربكم، فإذا أفضتم من عرفات فاذكروا الله عند المشعر الحرام واذكروا كما هداكم وإن كنتم من قبله لمن الضالين. ثم أفيضوا من حيث أفاض الناس واستغفروا الله إن الله غفور رحيم. أما بعد، سئل رسول الله صلى الله عليه وسلم: أي الأعمال أفضل؟ قال: إيمان بالله ورسوله. ثم ماذا؟ الجهاد في سبيل الله. ثم ماذا؟ الحج مبرور. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: الحج مبرور ليس له جزاء إلا الجنة. Ndugu zangu mahujaji watarajiwa, useme amin. Ni furaha iliyoje weka azma kwenda kutekeleza nguzo, arkan min arkani lislam, nguzo miongoni mwa nguzo za Uislamu. Nguzo, jambo kubwa sana hilo, ni furaha, lakini huo ni wito wa Mola wako alikuchagua, kaangalia waja wake Unguja, Pemba, Bara, akasema wewe unafaa mwaka huu njoo Maka uitikie wito wangu. Hayo mapenzi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala makubwa sana ndugu zangu, na si kwa sababu eti wewe ni mcha Mungu sana, si kwa sababu wewe labda una mali nyingi sana, si labda wewe ni maarufu, labda ni shekhe mkubwa au na elimu kubwa. La, ni mapenzi tu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mtu angalau kwa uchache aseme alhamdulillah kwamba mimi leo nilichaguliwa kwenda Maka. Ndugu zangu, jambo la faraja, jambo la furaha. Siku za kujiandikisha kwa mahujaji mwaka huu zimebaki siku 86, siku 86. Mwisho wa kuandikisha mahujaji mwaka huu wageni wa Allah mwaka huu ni mwezi 15 Shaabani. Ramadhani zibaki siku 100 kamili. Safari yetu ya mahujaji ya Tahfidh Haji Group zibaki siku 181. Mpaka hivi sasa tumesema mwaka huu kwa ruhusa ya serikali ya Saudia kwamba twende Tahfidh Haji Group Zanzibar, twende na mahujaji 93. Sema inshallah. Lakini orodha naisoma jana na leo tumeshajiandikisha watu 108. Kwa hiyo kuna extra ya watu 15. Maana yangu ni kwamba ukiondoka hapa wewe usije ukawa mwisho, usitegemee umri, kwa sababu mimi nipo tu, bado mimi nipo, bado mimi nipo tu. Hapana. Na leo unaweza ukawa nacho, kesho ukakosa. Si vizuri kwamba mtu amekwenda amekuja semina ya kwanza, semina ya pili, ya tatu, ya nne, leo ya tano, alafu siku ya siku airport anawasindikiza watu wengine. Ndugu zangu, huo ni msiba. Mauti yanakuja wakati wowote. Almautu yatina baghtatan walqabru sanduqul amal. Mauti yana mtindo kuja ghafla, na kaburi ni sanduku la amali zetu. Kuna watu wakubwa sana washapita. Kwa mfano Imam Shafi. Imam Shafi kafa akiwa na umri wa miaka 53. Mtu mkubwa kama huyo kafa miaka 53. Mtume kafa akiwa na miaka 63, miaka 10 extra. Imam Nawawi, mtu mkubwa huyo Imam Nawawi, leo usome madrasa aina yote lazima utamsoma Imam Nawawi duniani, lakini kafa akiwa na miaka 44 tu. Watu wakubwa hawa wanatoka nyuma ya mtume miaka hiyo. Kwa hiyo ndugu zangu, usitegemee sana umri. Kwa hiyo mtu ambaye katimiza gharama zake, tafadhali usizibakishe nyumbani kwako na benki Kwa shoga yako, kwa rafiki yako, ukasema bado ninazungusha. Tuna watu 108, lakini wanakwenda ni watu 93. Sisi TahfidhTV tunawachukua watu wanyonge mkahiji, gharama hivi sasa dola 6,500, wengine 7,000, wengine 8,900. Sisi ni dola 5,500 tu. Mpaka jana, kama utalipa jana, utalipa milioni ngapi? Shilingi milioni 13,750,000 mpaka jana. Lakini ikiingia Shaaban, sorry, ikiingia Rajab, dola inapanda automatically, inapanda. Utakuja kulipa gharama yetu ile ile sawa sawa, utalipa milioni 14,850,000. Za nini kutumia hasara hizo? Na wewe kule unataka pocket money za kwenda nyumbani na mambo haya. Kanzu yangu ile ilisifiwa hii kwamba kanzu nzuri, hii kanzu imenunua dola 10, dola riali 15. Sasa ukisema pesa hii kwa sasa, kwa dola iliposhuka, utakwenda kununua kanzu hizi 10, 20, lakini ukienda mpaka mwezi wa Rajabu, Shabani ndio ulipo mbele Ramadhani, kwa sababu kuna baadhi ya watu unaweza kumwambia utasoma aya, hadithi, visa, alipi mpaka amalize mfungo wa Ramadhani. Hija mwaka huu haiko hivyo. Tunazungumza hivi sasa, Dr. Slim yuko Maka Mukarrama. Tumwambie ufuatayo. Dr. Slim, unakwenda Maka, lakini hakikisha hoteli zetu zinakuwa zile zile. Sema inshallah. Hoteli ya jana, mwaka jana ya Madina dakika 7 tu, au sio salama? Dakika ngapi? Mama alisema mgonjwa siwezi, daktari akamwambia usende mama, na hivi hayo pale kaweza tena kambi mzima na makao na kwenda, au sio? Kwa sababu hoteli iko karibu na mgonjwa wake. Maka hoteli dakika 8 ushafika. Na sisi kwenye msafara wetu tunachukua watu aina nne. Tunachukua watu aina nne. Tunawachukua wagonjwa, lakini wagonjwa hawa wataona daktari. Tunachukua watu wazima, watu wazima hawa wataangaliwa na daktari kule. Tunawachukua walemavu, hata walemavu wanakwenda haji. Kwa mwisho tunamchukua mshamba. Kuna watu humu wanacheka sasa hivi, lakini hawajasafiri. Hapo Dar es Salaam hawapajui, Pemba hawapajui, wewe waje kuja tu, huyu ni mshamba huyu. Tukimwekea hoteli mbali mpaka ushamuua. Tukasema TahfidhTV pamoja na gharama ziko chini, lakini pia tuhakikishe watu wanalala karibu na msikiti. Sasa nilichopenda kuzungumza leo kwa muda mchache, niliyazungumza mwezi uliopita. Tuandikeni kwanza, sijakasahau. Semina ijayo itakuwa tarehe 23. Sema inshallah. Semina ijayo itakuwa tarehe ngapi? Mbele tuna wiki 2 tu, tutakuja tena. Hivi sasa tena hatuna mtoto dukani. Baada ya wiki 2 semina, na hapo patafungwa Al-Kaaba, mtafanya practical hapa msikitini, watu watavaa ihram, wanawake mtavaa kanga zetu. Sema inshallah, mtafanya tawafu hapa msikitini. Kwa hiyo zimebakia siku ngapi? Wiki 2 tu. Hizo wiki 2, tarehe 23 tutakuja tena. Sema inshallah. Kwa hiyo huna haja kutuma message tena na hivi ujue vipi na bana wewe, tarehe 23 inshallah unakuja. Sasa kuna mambo lazima uyaishi, haya mambo ya kila siku. Kwenye hija lazima uyahifadhi mambo matatu. Bahati nzuri yamo yote kwenye kitabu. La kwanza, shurutul hajj yamo, yapitie sana hiki kitabu kizuri sana, ni very comfortable, yani kizuri sana kitabu. Alafu kwa hizi kitabu. La pili, unatakiwa rukunul hajj, arkanul hajj, kwamba zile nguzo za hija uzijue, zimo ndani. La tatu, unasema hii wajibatul hajj, wajibu wa hija umo ndani. La nne, sunanul hajj, sunna za hija ni zipi? Zimo ndani. Lakini la tano, mahadhurat al-ihram, mambo yaliharamishwa kwa mtu ambaye hija hii. Kwa hiyo usije ukafanya makosa. Kwa hiyo hiki kitabu ukisome kila wakati, kila wakati. Sasa katika hilo kuna watu watatu wamenifuata, wakaniambia yale uliyozungumza mwezi uliopita tunakuomba na mwezi huu Au tarehe ya leo tuizungumze, sema inshallah, sema inshallah. Juzi katika muhadhara kule wapi huku ndugu zetu hawa Qatar, wana TV yao, wana kipindi wanaita majalis ilm au majalis ulama au mara nyingine durusu lilghafilina. Kile kikao juzi walikuwa wanasema hivi, kwa nini mtu atakuja siku ya Kiyama ameswali kwa muda wa miaka 60 alafu swala yake ni batil? Kwa hiyo walikuwa wanamzungumza huyo mtu. Sasa hapa nataka tuwe makini sana kusikiliza. Kwanza tunatakiwa sisi mahujaji, kuna mambo matano haya tujifunze kuanzia leo, sema inshallah. La kwanza, jifunze swala ya maiti na swala vipi hiyo swala yenyewe, lakini na swala ya maiti. Jifunze swala yako ikiwa na swala ya maiti. Lakini ya pili, jifunze swala ya safari inasaliwa vipi. Swala ya safari utaswali swala ya safari pale Arafa, utasali safar Muzdalifa, utakasuru sala, kuna swala ya safari ndani. Lakini ukitoka Madina kuja Maka, utasali swala ya safari njiani wa au sio jamani? Au ndio mkono kwa jana. Kwa hiyo lazima ujifunze swala ya safari inaswaliwa vipi. La tatu, jifunze kuomba dua. Msafara wetu ni msafara wa dua. Kuna vitu vitano Maka na Madina, ukiomba dua, dua yako hairudi. Sasa ule omba dua, kuna watu nawaona na wajua na waona kwamba hawaombi dua, hawana muda, wengine hawajui kuomba dua. Nimekutana na mama mmoja, wanao wamekuja pale kupokea airport, wanaambia naomba tuombee dua, niombeni nyie. Yaani kama kukusangana huyo na Zamzam hujaji anaambia leo nao wale, yani wale wanaambia mama tuombe dua na ongeze kibao, niombeni nyie, niombeni kinywa, hajui kuomba dua. Omba dua, jifunze kuomba dua. La pili. La tatu, jifunze kuwa mstahamilivu na mwenye subira kwenye msafara huu, mwanzo mpaka mwisho, msafara mzito. Jifunze kuwa na nini? Subira na ustahamilivu kwenye safari hii. Safari hii ni ngumu, ni nzito safari hii. Unakuwa watu ambao hawakuzoeana. La mwisho, jifunze kuzoeana na watu. Watu hawa jifunze kuzoeana na watu. Kuna watu wa Zanzibari, kuna watu wa Tanzania, kuna Wahindi, kuna wa Marekani, wazungu, wote wamo. Utakutana nao kule msikitini, huku Mina, Arafa, Muzdalifa, hawatu lazima utakutana nao. Jifunze kuchanganyika changanyika na watu. Haya matatu. Sasa unapoingia kwenye swala, turejee kwenye kipengele chetu. Wale maulama walikuwa wawili, kila mmoja alikuwa anasema upande wake. Mmoja akasema, akauliza, je, kwani swala inaanza wapi? Wote wakakubaliana kwamba swala inaanza chooni, swala inaanza kule, lakini wengi wetu na swala inaanza msikitini, swala inaanza kule chooni, na ukiharibu kule swala, ukija huku hakuna tena swala. Wafanyia ndugu zangu, nishamuona, nikatoa mfano mimi nikasema nimeshamuona mtu kumuona kwa macho yangu, mtu kaingia chooni, tena mwanamume, tena mtu mzima, kanipita kiumri, kasimama anafanya haja, kasimama anatoa zichechechecha za mkono ile za kwenye kanzu, ile kwenye miguu, alafu haya anakuja kusali huyu. Watu namna kama hii swala zao zinakuwa hazikubaliwi kabisa. Wafanya ndugu zangu, mwingine anakuja kutia udhu pale. Katika ule utaratibu wa kutia udhu, unamuona kama huyu mtu hana swala, hana udhu, anatia udhu huku anazungumza habari za Yanga, anazungumza Shikadau hapa, habari za Simba, anazungumza habari za siasa, anazungumza habari ya hivi. Ukifanya hivi hapa hapa huna swala, hapa huna udhu. Yule shekhe mmoja akasema, je, katika kule kutia udhu, je, anayepiga bismillah kabla ya udhu na asiyepiga bismillah, yupi swala yake inakubaliwa? Upi udhu wake unakubaliwa?
Mmoja akasema ni bismillah, swala yake inakubaliwa. Huyu anasema bismillah, anasema huyu udhu wake unarejeshwa. Tufahamiana? Lakini kwa nilivyopitia mimi kwamba udhu wake sio unaharibika, lakini unashuka thamani udhu wako kwa kupigwa nini? Bismillah. Sasa ukikuta maulama wanasokotana, wewe kaa eneo la salama, au unasema eneo la salama ni lipi? Oho, eneo la salama ni lipi? Kupiga bismillahir rahmanir rahim. Tena nikamuuliza Sheikh Salim Saba, tukafanya kidogo munakasha kidogo. Kama Sheikh Salim, haya mtu aseme bismillah kule chooni itakuwaje? Akasema la kwanza, chooni piga bismillah, lakini ndani ya moyo wako. Tufahamiana eh?